Yes. Umeisikia.
Moro Warriors.
Inakuja picha gani ukiisikia Moro Warriors?
Moro Warriors naona kama ni kikundi fulani hivi cha wahuni wameamua kukusanyana ili waje kucheza na mabingwa. Mimi ambacho nawaambia sio Moro Warriors tu. Achana na Moro Warriors. Kapteni wao nimeambiwa atakuwa Aishi Manula. Nakwambia tena bila kupepesa macho, Moro Warriors ni kikundi fulani hivi, kigenge cha wahuni kimeamua kukusanyana kuja kufanya vurugu uwanjani na sio kuja kucheza mpira. Sisi tutawaacha kwa sababu uzuri kila kitu ambacho tumekifanya kama Insta United kuelekea michuano ya Ndondo Cup msimu huu, timu zote ambazo zimejisajili zimeenda kwa mtindo ule ule. Kuna genge lingine la wahuni linaitwa Chuganism, kuna kundi linaitwa sijui Ujugu Arena, kuna kundi lingine Saratoga.
Saratoga.
Sasa sijaona rabsha rabsha zao, inawezekana ni kile rais wa timu yetu anasema kwamba ndio wale panyarodi wanaotafutwa, lakini sisi tuko vizuri, tumejipanga na Alhamisi hii tuna jambo letu. Kwanza tunataka tuamshe dude, tunataka tuwaonyeshe watu sisi tuna kocha international kutoka nje Marekani, Melis Medo. Tuna usaidizi wa technician, director mkurugenzi wa ufundi, technical director wa Tanzania Oscar Mirambo ni mtu ambaye anatupiga tagi. Tuna wafuasi wengi nyuma ambao wanaamini kwenye timu yetu. Kwa hiyo hii ni rai naitoa. Hii ni rai naitoa kwa haya makundi ya wahuni na magenge ya wahuni.
Ungependa kwa waandaaji wa kupangia labda hizo timu ambazo ulizitaja mapema?
Hawa nipe mapema. Hawa nipe mapema nimalizane nao.
Preliminary.
Hawa nipe kwenye raundi za kwanza hawa.
Kwa sababu Moro
Yaani ikibidi wawe combine.
Warriors wamesema wana timu nne, kwa maana wana wachezaji 62, wana Moro Kids ambao watakuja nao, wana wachezaji daraja la kwanza, wana wachezaji ambao wale upcoming hawajapata nafasi, wana wachezaji premier. Kwa hiyo wataamua kutokana na mfumo mtaokuja wapange kikosi gani.
Sisi timu yetu ina cream tupu. Unajua unaweza ukawa na bunduki nyingi lakini timing ya anayekuvamia ukasahau kama unazo. Sawa eh? Kwa hiyo waache wakusanye, wakishamaliza tutaachia na sisi silaha zetu moja moja. Kwa sababu mpango ilikuwa tucheze, tufanye trial na Azam FC. Tufanye trial, yani mechi yetu baada ya kukusanya wachezaji wetu tunaweka mechi ya majaribio na Azam FC kwa sababu Yanga wana ratiba, Simba pia wana ratiba. Angalia hadhi ya timu yetu. Lakini hata kwa Azam pia tunasubiria majibu kuona wamepokea maombi, lakini tunasubiria kuona watatuambia nini kuhusiana na huo mchezo. Kwa hiyo sisi tuna quality yetu na standard ambazo tumeziseti. Nilimwambia Shaffih Dauda watupe kombe alafu ndo tucheze. Hizi timu zilizozuka zuka hizi baada ya kuona Insta United hizi na zinapita kwenye njia zetu. Rais wa timu hawezi kuwa Ujugu. Rais wa timu hawezi kuwa Adamu Mchomvu.
Kocha Jimmy Kindoki.
Mziki, kocha Jimmy Kindoki, Saratoga, haiwezekani. Kwa hiyo wakae tayari, kama wanashonea ngozi ya mbuzi namna gani vipi washonee mapema, kwa sababu zinazokuja ni bakora za moto mtindo wa mjeledi.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.
Obrigado.